Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii kipekee kabisa kuishukuru Wizara ya Michezo chini ya waziri kaka yetu Mohamed Mchengerwa kwa kutuunga mkono, kwani uwanja huu uko chini ya wizara na miaka yote wizara inatupa uwanja huu. Shukrani kwa Wizara ya Michezo, waziri pamoja na wasaidizi wake wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii kuwashukuru watu wa CAF, watu wa CAF, kwani leo hii saa 1 usiku kuna mpira wa CAF, mchezo ulio chini ya CAF kutukubalia na kuridhia uwanja huu kutumika mara mbili ndani ya siku moja. Ndugu zangu wa CAF, popote pale mlipo, tunawashukuru kwa hikma zenu, busara zenu na kuridhia yote mawili yafanyike kwa wakati mmoja. Nitumie fursa hii kuwashukuru ndugu zetu wa TFF. Ndugu zetu wa TFF, shukrani kwenu. Hakika majambo haya mawili yalipokutana ndani ya siku hii moja, busara na hikma zimetawala. TFF ikishirikiana na CAF na Wizara ya Michezo wamepigana kuhakikisha Qur'ani mtetezi ataweza kusomwa asubuhi na mchezo wa mpira utafanyika usiku. Nitumie fursa hii kuishukuru club ya Simba Sports Club, nao kwa kuridhia na kutukubalia leo hii sisi tuanze asubuhi na wao wamalizie jioni. Hatuna la kusema zaidi ya kuwatakia kila la heri. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niseme hatuna la kusema zaidi ya kuwatakia kila la heri. No comment. Kwa kuwa wanacheza na wageni, kwa kuwa wanacheza na watu wa nchi ya mbali, tunawatakia kila la heri. Naomba ndugu zangu wengine wa Yanga, wa Azam, msituelewe vibaya. Mashindano haya hayana mrengo wa kisiasa wala mpira. Tumewataja ndugu zetu wa Simba kwa muktadha huu kwamba na wao walifaiti kuhakikisha Qur'an itasomwa asubuhi na wao watacheza jioni. Hivyo sisi tunawatakia kila la heri.